Na unajua nimekata gari
Chief, nataka uniambie ukweli.
Ah, mambo yako sitaki.
tayari.
Chief, nataka uniambie ukweli.
Ukate tu hiyo gari uende na
Niambi.
Mbona unasema Lawi ni mtoto wako?
mashetani zako.
Lawi ni kijana wangu.
Mi sikujui.
Wacha nikwambie. Na mbona unaniruka?
Sikujui.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire in the mighty name of Jesus Christ. Are you a school?
I'm a school but this
Are you a school? Are you a school?
Mi mambo yako sitaki.
you are
Siwezi kata nini yako.
Are you school?
unajidanganya.
Oh, si ati nataka uniambie tu ukweli.
Unajidanganya.
Nataka uniambie ukweli. Nataka uniambie ukweli.
Riaga Nairobi.
Who is Lawi to you? Who is Lawi to you?
Ulikuja Nairobi alafu udanganye watu na maji.
Okay, nakuuliza swali. Who is Lawi to you? Lawi ni nani kwako?
He's my son.
Me, I don't know you. I don't know you.
Ni aje ni mtoto wako?
And I'm telling you for the last time,
Ni aje ni mtoto wako?
Na mbona unakataa?
I don't know you.
We unajua ni nani alikuzaa?
Okay. Nakujua aje?
Mbona unakataa?
Wakati uliniroga, uliniroga kama nani?
Unajua ni nani alikuzaa?
Ukiniroga kwa shamba, uliniroga kama nani?
Kuna mwenye anasaroga kijana yake.
Unaenda kwa ulituroga. Si nilikosa kutembea juu yako.
Wewe ni kijana mdogo, unajua mambo ya urogi wapi?
Guys, hapa ndio siri zote zitakuja kujulikana because naona Mungu ameanza kunifungulia njia.
Nilikosa kutembea juu yako.
Lakini
Chief, is this your son? Nataka nijue.
he's my son.
I don't know you. I don't know you.
Is this your son?
I don't know you. I don't know even where my placenta is.
He's my son and I see and I insist that he is my son.
You are insisting on your shaitan.
So unajua ya kwamba si bradangu? Unajua vizuri ya kwamba si bradangu?
Si brother yako.
Huyu si bradangu?
Si brother yako.
Huyu jamaa ametumwa na mashetani zako,
Okay,
Anajidanganya.
mimi sikujui.
Labda anataka
Lawrence, mimi
Yes.
usaidizi kwako.
kitu najua wewe si bradangu, lakini sijui kama huyu ni babako. Muulize.
Bro, mimi huyu jamaa simjui. Kama ingekuwa ni brother yangu, baba yetu, angetuangaisha pale, aniumize.
Si baba yetu, si baba yetu, don't repeat that again.
Kama ni baba yangu, angeniumiza pale.
Si umejua?
Na unakumbuka vizuri, nilikosa kutembea juu ya huyu jamaa.
Unajua ni kwa nini nasema hivyo?
Huyu jamaa alikuja akatufanyia unyama zote, tukageuzwa vitu mingi sana, mbuzi na kadhalika juu ya huyu jamaa.
Hayo zilifanyika.
Sahii ananiita nini?
Hayo yote zitafanyika bali zilifanyika na bado zitafanyika.
Imekuwa nini unaniita kijana wako? Mimi sikujui.
Mbona unaniruka? Na usiniite jamaa tena.
Na kuruka aje? Sikujui, sikujui.
At this age bado unaniita jamaa.
Kwani at this age nakuita?
Oh, hello watu wangu wa nguvu, mko vipi? Natarajia ya kwamba mko salama, nami pia nashukuru Mungu kwa sababu nimeona ya kwamba Mungu ameniweka na niko wai guys. No, most of the people walikuwa wanatamani usiku kama hii ya leo, lakini bado hawajaweza kuiona. Si kwa sababu sisi ni important kualiko, ni kwa sababu ya upendo ya Mwenyezi Mungu wetu, ndio maana bado tumeona siku kama hii ya leo, my family. Yeah, we really appreciate God for each and everything yenye Mungu anatufanyia na kila kitu ambayo Mungu anatutendea. Tunashukuru Mungu kwa sababu without God we are nothing, definitely my people. Na kwa sababu ya hiyo, that's the reason why each and every day I have to come here and update you on whatever that is happening in my family. Yeah, I have been busy, I've been in prayers and fasting, and that's the reason why mmekuwa mkiona ya kwamba sikuji online most of the time, lakini right now guys, I am now free, and what I can tell you my family ni ya kwamba nitakuwa ninakuja na nitakuwa nawaletea ujumbe mahali popote mlipo, definitely my people. Na mnajua ya kwamba mambo ni mengi, masaa ndio machache, na jinsi ambavyo mnaona guys, watu wamenifuata na niko hapa na Lawrence, na Lawrence amenifuata all the way from sijui nini, amemleta huko hivi, na kwa sababu amenifuata hapa hivi, na najua ya kwamba there is a reason for each and everything that is happening. That's the reason why nikaambia, nimetafuta cameraman nikamwambia kwamba I have to open this camera na tuwaonyeshe watu whatever that is happening. I was on my way kuenda kutafuta kina David, lakini right now nikakutana na huyu, sijui kama ni distraction ama ni nini inataka kufanyika hapa hivi my family, lakini najua ya kwamba all in all our Mungu anaweza na Mungu wetu anaweza na yeye ndiye anaweza kila kitu. Without wasting a lot of time my family, I have to pray because that is our usual loophole ya kwamba before anything lazima tuanze na maombi kama kawaida yetu. Let us pray. Our Father who art in heaven, we say thank you for this wonderful chance and opportunity that you've given us, Jehovah Jireh. Adonai is your name, Jehovah Jireh is your name. You are Alpha and Omega, my God and my Father. And that's the reason why we call you Jehovah Jireh, and that's the reason why we call you Elohim, my God and my Father. May your will be done, Jehovah God, in each and everything that we are doing, my God and my Father. We will continue to worship your name and we will continue to uplift your name above all the names, Jehovah Jireh. May you be with us, Jehovah Jireh, those families, Jehovah Jireh, that are tied somewhere, my God and my Father. May you open the doors for them, Jehovah Jireh, because you are God, you are Alpha, you are Omega. May your will be done and not our will. And it is the name of Jesus Christ we do pray, trusting and believing. Amen, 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 amen. Yeah, guys, without wasting a lot of time, najua most of the people wanajua Lawrence na wanajua story ya Lawrence na venye Lawrence amenitesa na jinsi ambavyo Lawrence akakuja akaniambia kwamba yeye hakuna harusi ambayo itawahi fanyika kama yuko uhai. Alikuja pale kwangu na akaniambia kwamba amepromise ya kwamba na ameapa ya kwamba hakuna harusi yeyote ambayo itawahi fanyika as long he is alive, and right now he is here. I don't know kama ametumwa na uchawi akuje amake sure ya kwamba ile harusi haitawahi fanyika. On The other side pia mlisikia ya kwamba chief akisema ya kwamba yeye ata make sure ya kwamba hakuna harusi itafanyika, na alisema na akaapa ya kwamba yeye ndio alifanya mambo yote ifanyike. Definitely my people, yeah, yeye ndiye alifanya mambo yote ifanyike, na yeye ndiye alituma Lawi pale ili harusi yangu isifanyike, na Lawi ndio huyu ako hapa. Tulisema ya kwamba siku ya mwisho kila mtu atakuwa anajitokeza one by one, na ndio hii ako hapa.
Lakini
Bro, nani alikutuma uharibu wedding yangu?
bro, hakuna mtu alinituma.
Eh?
Hakuna mtu alinituma.
Hakuna mtu alikutuma.
Hakuna mtu alinituma.
Umejua mimi ukiendelea kunidanganya that you are making the matters worse, because the more unanidanganya the more ninakuwa so much curious and so much okay, nataka tu niambie.
Bro, kusema tu kweli, one God, hakuna mtu alinituma.
Oye, hakuna mtu alikutuma.
Mi nilikuja tu kwa hiari yako ili at least nitengeneze familia yetu, lakini sikuwa na nia ya kuharibu harusi usikuwe na ndoa.
Ulikuja kwa hiari yako ya kwamba utengeneze familia yangu. Familia yangu kama mimi mwenyewe naweza jitengenezea familia yangu. Je, wewe ni nini ilikuleta na ni nani huyo alikwambia ya kwamba ukuje katika maisha yangu na ukuje tu wakati ambayo nilikuwa nataka kufanya wedding? Ni nani huyo?
Bro, mi nilikuwa naona tu ni mistake, unataka kufanya harusi, unataka kujiunga kwa mambo na wedding na kwetu nyumbani bado hujajenga. Things like that are the reason to why nilikuja nikiwa nimekasirika, lakini I realized later that I'm
Okay, umesema ya kwamba kwenyu sijatengeneza. Is it my responsibility kuenda kutengeneza kwenyu? Because mimi niko na kwetu. Is it my responsibility kuenda kutengeneza kwenyu?
Bro, najua we ni wetu, mbona sasa unaniruka?
Sijasema mimi nimekuruka guys. Mmesikia ya kwamba nimeruka Lawi. Mimi sijakuruka. Umejua one thing, we should not even negotiate on the same table because with the vitu zenye umenifanyia last time umekuja ukaniharibia harusi. Sasa hii ningekuwa a wedded person, I could be happy marrying and everything. Na right now na hata sijui kama wewe ni binadamu ama wewe ni nani.
Bro, I don't deserve all this. Mi ni binadamu.
No, si ati you don't. Okay.
I don't deserve all this, bro.
Hata kama wewe ni binadamu.
You should just be understanding.
My question is, nani alikutuma ukuje ukaribu harusi yangu? Ni chief?
Bro, mimi hata huyo chief simjui.
Haujui chief?
Ndo siku ya kwanza kumsikiza hapa. Mi simjui.
Haujui chief? Haujui chief?
Namjua wapi? Mi simjui. The only thing that I know, mimi ile wakati ukiwa umenipigia, nilikuja tu at least kama tunaweza negotiate tutengeneze, kama tunaweza tengeneza mambo, but makasiriko ilikuja tukanikaribika.
Hakuna mambo na makasiriko hapa. My swali langu ni ya Lawi, nani alikutuma? Guys, umejua I am not going to have any negotiation with Lawi until hakuna mambo la kupiga magoti chini.
Bro, one God, nipige magoti chini. Mimi
Mimi si Mungu niombe, mimi si Mungu. I'm also a human being. Mimi kitu nataka kujua ni nani huyu alikutuma? That is the all.
hakuna mtu alinituma, hakuna mtu alinituma.
That is all.
Kama ni shetani ndo maybe ilinidanganya, lakini hakuna mtu ilinituma.
Shetani.
Maybe hakuna mtu alinituma.
Sasa hii ni shetani. Na okay, umejuaje niko hapa?
For a surety, hakuna.
Umejuaje niko hapa in the first place?
Bro, mimi nilikuwa natembea tu. Mimi nilikuwa natembea tu.
Ulikuwa unatembea? Guys, unajua hiyo ni suspicion number 2.
Nilikuwa natembea tu. Hakuna suspicion.
Okay. Nakuuliza swali. Umejuaje niko hapa? Kwa sababu iweze kuwa ulikuwa unatembea and then unakuja tu mahali niko ati ulikuwa unatembea. Umejua kivipi ya kwamba niko hapa, Lawrence?
Bro, I think all along maybe watu wanaweza tembeanga wakipitana na mimi nakujua, being that you're my brother, siwezi kakuona pale na nikuassume, and I saw you from far.
Unajua the last time I checked, guys, the last time I saw Lawi ni ile wakati ambaye tulikuwa tunatafuta ile kifunguo cha ile casket.
That's the reason why.
Na hiyo time alikuwa amefungwa na alikuwa amefungwa na wale watu. Okay, ulikuwa umefungwa na ulikuwa umefungwa na wale watu, si ndio? Ulitokaje, ulimanage kutokaje hapo until sasa hii umeng'ara? Na ile time ulikuwa unalia usaidiwe, ile time ulikuwa unalia ya kwamba uko kwa hali mahututi, ile time ulikuwa unalia mambo yako yote. Bro, nataka uniambie.
Bro, mi nifanye aje? Niseme aje? But I think kitu yenye nakwambia ni kitu yenye inaeleweka. Mimi kenye ilifanyika ndio hiyo tulikosana, ikakuwa hivyo ikakuwa hivyo. But as for the moment,
Hakuna kitu ilikuwa hivyo, ilikuwa hivyo, ilikuwa hivyo. Mi nataka uniambie ya kwamba bro, mi nilitumwa na nani na nani alinilipa na nani alinilipa, because najua ulilipwa. Na ulilipwa pesa ngapi?
bro, mi kusema tu kweli.
Ulilipwa pesa ngapi? From the conversations that we had, niliona ulilipwa. Ulilipwa pesa ngapi? Na ni nani huyo alikulipa?
Okay,
Na nataka nini na maisha yangu?
bro, mi kitu yenye ilifanyika ni kitu tu rahisi sana. I don't think kama it needs a lot of negotiation. Kitu yenye ilifanyika hapa bro, Actually nikikuja kwako pale ilisemekana kuwa nimepitia magumu sana na familia pia wanapitia magumu sana. But there, from there it comes to a point whereby mtu anakuja ananiambia, "I promise you that I'll be giving you this amount. After giving you this amount."
Who was that? That is my question. Guys, unasikia kitu nauliza Lawi ni very simple thing. Kama anajaribu kusema ya kwamba yeye is a changed person. Kitu najaribu kumuuliza ni very simple question. Anasema ya kwamba mtu alimkujia ati yeye alikuwa anapitia mangumu na mtu akamkujia ya kwamba I can pay you this amount of money.
Bro, will you have another chance of forgiving me? I think I've just come clearly.
Okay, mimi kitu nataka nijue ni nani huyu alikutuma Lawi, na alikuwa anataka nini na maisha yangu, na mbona alikutuma kwangu, na mbona ukakuja? Umejua your mission was to kill me, si ndio?
Bro, me, I've never disappointed you in the first place.
No. Your mission was to kill me, si ndio?
I've never disappointed you. I've never disappointed you. If you knew that it happened in that order. Jua tu kuna kitu ilifanyika, sio mimi walai, haikuwa mimi kibinafsi. Would you just take a point of understanding?
Wow.
Just understand me, bro.
Jehovah Lord, you are a wonderful God, you are a marvelous God. You know each and everything that has been placed on my side, Jehovah God. And I know you are not going to leave me alone in this mission, my God and my Father. May you be with me, Jehovah Jireh, even if he has been sent, God, to come and destroy me, God. There is no way.
Bro,
You are Alpha and Omega, Jehovah Jireh. And you said that, Jehovah Lord, for those people who trust and believe in you, you will never leave them alone, Jehovah Jireh. May you continue to be with me. May you continue to uplift me, Jehovah Jireh, above all the levels, Jehovah Jireh. Because you are a wonderful God, you are a marvelous God. Thank you, Jehovah Jireh, for each and everything that you're doing upon our lives. And it is in the name of Jesus Christ we do pray, trusting and believing. Amen. Bro, mimi sina shida na wewe. Mimi kitu nilikuwa nataka uniambie ni nani huyo alikulipa na mbona alikuwa anakulipa na ni nini wewe unataka na hiyo.
Bro, will you take a chance of understanding me? Hizi vitu zote zenye nasema, hii statement yote naandika, hutaki kusikia.
Guys, this is so serious actually.
Ama nipige magoti chini ndio usikie.
Hakuna mambo. Bro, chief ametoka wapi?
Chief mgani? Mi namjua.
Chief ametoka wapi?
Chief
So this was the plan.
mi huu mtu simjui, simjui, simjui.
Well done, well done, well done, well done. Nimewapata. Na Riaga, I have
So this was the plan.
Huyu mtu simjui.
been telling you all along. Hizi maombi, hizi mabiblia umebeba haitakusaidia. Hii sasa ni nini?
Hey.
Na
Huu mtu
So
nimewapata
ametoka
what, this was
vizuri sana.
bro, mimi huu simjui, mimi sikujui.
kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa.
Unajua huyu ni kijana wangu?
Ah, hii acha kuniambia kijana wa nani?
Ha?
Mi sikujui, acha kuniita bro wako.
Huyu ni mtoto wangu. Huyu ni mtoto wangu na nimekuambia wazi.
Mtoto wa nani?
Na I've been telling you all along.
Mtoto wa nani? Mtoto wa nani?
Hii maombi uko nayo alafu unakuja kudanganya pia kijana wangu ati mna
We ni kama umekuwa
Kijana
na ni nini?
bewitched. Mi sikujui.
mgani ni wako?
Huyu ni kijana wangu. Kama hujui, wewe
So ndio maana umemtuma kwangu.
Bro, mimi huyu jamaa simjui.
hauoni tunafanana?
Ha?
Hauoni tunafanana?
Huu ni shetani anamtuma hapa.
Okay, nakuuliza swali. So that's the reason why so Lawi ulikuwa umetumwa na chief.
Huyu jamaa simjui. Mi I've just seen this
No. Lawi, mbona
Ulikuwa umetumwa na chief.
person from
unakataa?
Ha?
nakujua kutoka wapi?
Wewe ni kijana wangu all
Ulikuwa umetumwa na chief.
Mimi sikujui.
along.
Unaona tunafanana na wewe?
Unasema kuna mpango ulikuwa nayo.
Hatuwezi fanana. Mpango gani?
Kuna mpango ulikuwa nayo na mbona unakataa?
Mpango gani tunakaa na wewe?
Hey,
Mpango gani?
Mbona unakataa?
Mungu wangu
Ukiniona naweza panga kitu na wewe.
Na Riaga, wacha nikwambie huyu kijana tunarudi nayo ushago.
atanipigania. Mungu
Ushago wa wapi?
Kwetu.
wangu, Mungu wangu
Maybe utaenda peke yako, mi sikujui. Siwezi kufuata njia na mtu
Unaniruka.
atanipigania.
Na kuiruka aje?
Mungu wangu,
Kwani umenijua wapi wewe? Mashetani zako zimekutuma kwangu.
Ati mashetani.
adui wako wote
Niache.
Hadi umefika mahali ya
Achana mimi, acha kuniongelesha.
watashangaa. Adui
Yaani unakuja at a point
unaenda hapo unanitukana.
wako, adui wako wote watashangaa.
nakutukana aje? Mimi sikujui bro. Mimi sikujui. Mzee, mimi
Adui
Unamaanisha nini?
sikujui. Mimi sikujui.
Na nimekata gari tayari,
wako.
Hiyo gari yako yenye umekata utaenda na mashetani zako.
tunarudi ushago. Nimekata gari tayari, tunaenda ushago.
Mimi sikujui. Sijai kuona, sijai kuona.
Okay.
Na Riaga pia we uko we the same same thing what is going to happen to the Lawi, it is going to happen to you
Acha uongee upuzi zako, ukimaliza utaenda. Ah.
So me, I'm not your son.
again.
Kama Lawi ni mtoto wako na umemtuma hapa kwangu, anijaribu, anijaribu.
Bro, mimi huyu jamaa simjui. Bro, mimi huyu jamaa simjui.
Okay, umjui wakati tulikuwa tunapigania shamba, who was the chief?
Riaga, huyu jamaa simjui, simjui.
Okay, nakuuliza swali simple. Wakati ambao tulikuwa tunapigania shamba, hujaiona huyu jamaa? Hujaiona huyu mbaba?
Huyu jamaa si hata ile wakati hatukuwa na yeye on the same note.
Usiniite jamaa.
Hiyo wakati kwanza sio wakati ndo.
Okay,
Usiniite jamaa.
Hiyo wakati si ndo
unataka kuita aje?
Ai, hii umri yangu bado unaenda kijana.
alituroga.
Okay, mwenye anafaa kukoe.
Hiyo wakati si ndo alituroga.
I'm now 54 years now.
You are okay, you are, hatujakataa you are 54 years.
Huyu jamaa si ndo alituroga na kwa babangu aje tena. Si wewe ndo ulituroga hiyo wakati tena unakuwa babangu aje?
At the age of 54 years bado unaniita kijana.
Chief, are you school?
I'm a school the guy.
Ulituroga hiyo wakati, sasa inakuwa babako,
Are you school?
I'm a
unakuwa babangu aje?
You are a school.
school and I'm yes.
You are a school.
And
And if you are a school, mbona umekuja hapa na ni nini hiyo unataka na maisha yangu mimi?
yes. Nimekuja Kuambia ya kwamba hii maombi uko nayo unajifanya unadanganya watu, unawaombea, haitakufikisha mahali.
Huyu jamaa si ndiye alituroga.
Okay. Hata wewe ulikuja na hiyo okay, hata wewe ulikuja na hiyo story
Huyu jamaa ndiye alituroga.
Wacha nikwambie la,
ya kwamba mimi na okay, mimi sitaki.
Bro, huyu jamaa ndiye alituroga pale. Ni vipi sahii naweza kuwa bro, naweza
Okay,
na mbona una insist huu ni bro wako na yeye anakataa?
kuwa babake, naweza kuwa babake. Mimi siwezi kukubali kwa maisha yangu.
Mimi sitaki mambo yenyu.
Siwezi.
Mimi sitaki mambo yenyu.
Siwezi kukubali kwa maisha yangu.
Mimi sitaki mambo yenyu.
Ni kwa nini wewe unaruka?
Unakumbuka nikitembea na mguu moja nikiumia juu ya huyu jamaa?
Shikia hii. Shika hii.
Siwezi taka mambo yako.
Sasa Biblia ni ya nini?
Nishikie hii. Mimi kitu nataka mniambie.
Biblia ni ya nini?
Who sent you here? Nani amewatuma hapa na ni nini hiyo chief? Who killed my father?
Me, I cannot tell
Si ni yeye ndo
Huh?
and I don't know.
yeye ndo muuaji hapa.
Okay, who killed my father? Who killed Riaga?
I don't know.
You don't know who killed Riaga.
I don't know.
Sahii anakuja hapa ati I'm his son.
Haujui mwenye na wewe nani amekutuma hapa Lawi?
Mimi sijui na nimekuambia
Umejua mimi sitaki mchezo.
Bro, me I was just passing by the way, nikakupata kwa njia, nikakuona kwa umbali, ikabidi nikufikie.
Sitaki mchezo. Ukaniona kwa umbali.
So you are always my brother.
Ukaniona kwa umbali.
Can I just yes.
I'm your brother. Na chief anasema you are
Huyu jamaa simjui, huyu jamaa mwenye
and you are my son.
huh?
aliniroga.
And you are my son.
Huyu jamaa aliniroga tukienda kwa shamba, aliniroga.
Alikuroga, alikuroga.
Anasema
Okay, chief.
Unakumbuka tu vizuri.
mbona una insist ati huu ni
Mbona unasema
Mi sitaki mambo
brother yako?
okay, mbona
yako, sitaki mambo yako.
Na unajua nimekata gari
chief nataka uniambie ukweli.
Ah, mambo yako sitaki.
tayari.
Chief, nataka uniambie ukweli.
Ukate tu hiyo gari uende na
Ni
Mbona unasema Lawi ni mtoto wako?
mashetani zako.
Lawi ni kijana wangu.
Mi sikujui.
Wacha nikwambie. Na mbona unaniruka?
Sikuja
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire in the mighty name of Jesus Christ. Are you a school?
I'm a school but this
Are you a school? Are you a school?
Mi mambo yako sitaki.
you are
Siwezi taka nini yako.
Are you a school?
unajidanganya.
Oh, si ati nataka uniambie tu ukweli.
Unajidanganya.
Nataka uniambie ukweli. Nataka uniambie ukweli.
Riaga, Nairobi.
Okay, who is Lawi to you? Who is Lawi to you?
Ulikuja Nairobi alafu udanganye watu na maji.
Okay, nakuuliza swali. Who is Lawi to you? Lawi ni nani kwako?
He's my son.
Me, I don't know you. I don't know you.
Ni aje ni mtoto wako?
And I'm telling you for the last time,
Ni aje ni mtoto wako?
Na mbona unakataa?
I don't know you.
We unajua ni nani alikuzaa?
Okay.
Nakujua aje?
Eh?
Mbona unakataa?
Wakati uliniroga,
Unajua ni nani alikuzaa?
uliniroga kama nani? Ukiniroga kwa shamba, uliniroga kama nani?
Kuna mwenye anasaroga kijana yake.
Unaenda kwa ulituroga. Si nilikosa kutembea juu yako.
Wewe ni kijana mdogo, unajua mambo ya urogi wapi?
Guys, hapa ndio siri zote zitakuja kujulikana because naona Mungu ameanza kunifungulia njia.
Nilikosa kutembea juu yako.
Lakini
Chief, is this your son? Nataka nijue.
he's my son.
I don't know you. I don't know you.
Is this your son?
I don't know you. I don't know even where my placenta is.
He's my son and I see and I insist that he is my son.
You are insisting on your shaitan.
So unajua ya kwamba si bradangu? Unajua vizuri ya kwamba si bradangu?
Si brother yako.
Huyu si bradangu?
Si brother yako.
Huyu jamaa ametumwa na mashetani zako, mimi
Okay,
Anajidanganya.
sikujui.
Labda
Lawrence, Lawrence,
Yeah.
anataka
Lawrence.
Yes.
Mimi kitu najua wewe si bradangu, lakini sijui kama huyu ni babako.
usaidizi kwako.
Muulize.
Bro, mimi huyu jamaa simjui. Kama ingekuwa ni brother yangu, baba yetu, angetuangaisha pale, aniumize.
Si baba yetu, si baba yetu, don't repeat that again.
Kama ni baba yangu, angeniumiza pale.
Si umejua?
Na unakumbuka vizuri, nilikosa kutembea juu ya huyu jamaa.
Unajua ni kwa nini nasema hivyo?
Huyu jamaa alikuja akatufanyia unyama zote, tukageuzwa vitu mingi sana, mbuzi na kadhalika juu ya huyu jamaa.
Hayo zilifanyika.
Sahii ananiita nini?
Hayo yote zitafanyika bado.
Imekuwa nini unaniita kijana wako?
Zilifanyika na bado zitafanyika.
Mimi sikujui.
Mbona unaniruka? Na usiniite jamaa tena.
Na kuruka aje? Sikujui, sikujui.
At this age bado unaniita jamaa.
Kwani at this age nakuita hizo majina juu ya nini ya
So unataka kuita nani? Unataka kuita baba?
Mi ni chief.
Ah.
hiyo chief ya washetani,
Okay, unataka kuita nani in the first?
Mimi ni chief ama aniite baba.
chief ya Illuminati na ushetani, mimi sikujui.
Lawrence.
Bwana, I'm still the chief of the area.
Chief of the chief ya washetani.
Mahali mulitoka. Unajua mahali baba yako alizikwa? Mimi ni the chief of the area.
Sasa usinikumbushe hiyo,
Bro, huu ni chief ya mashetani huyu.
No.
usinikumbushe hiyo na wewe ndio ulimuua. Usinikumbushe hiyo na wewe ndio ulimuua.
Aje sasa.
Huyu jamaa ni mashetani tu ndio
Don't.
Aje sasa.
Don't.
na yeye.
Riaga.
Don't.
Riaga. Hata wewe
Bro, nikuulize, ulitumwa na huyu chief ndio mkuje mniwestia time hapa?
Mbona unakimbia? Bro, mi siwezi unganishana na huyu jamaa, siwezi kaongea na huyu jamaa.
Ulitumwa ndio mkuje mniwestia time mimi?
Siwezi ongea na huyu. Bro, mimi huyu jamaa zinituma, haezi. Na atembea na yeye
Kenye najua
Okay, mlitumana ndio mkuje mniwestie time nyinyi watu.
au kana bro, au kana, ukiniona vizuri, naweza cross line na huyu mtu, naweza tembea na huyu mtu kutembea.
Me, that is none of my business.
nakwambia huyu anataka usaidizi kwako, lakini he is not your brother.
Unaweza kumbuka tu vizuri. Unaweza kumbuka tu vizuri. Huyu jamaa ndio yule jamaa mwenye alinikosanisha nikose kutembea juu ya huyu mtu. Sasa hii anakuja kuniita bro kijanake. Sikujui. Na usiniite bro wako.
Unaniruka.
Kama umesema unaenda mahali, unaenda nyumbani, enda na watu wako. Mimi siwezi enda kwa uende peke yako.
Naenda na wewe. Mama yako anakungoja nyumbani na nimekata gari tayari.
We mashetani zako zimekutuma kwangu. Hii mambo ya chief ni chief ya ushetani.
And I'll deal with you.
You deal with me who how?
I'll deal with you.
You want to kill me? You want to kill me
So
I'll deal with you.
now?
all this pretense mnafanya kwa sababu mnataka kuniconvince na kuniconfuse ili nisiendelee na mission zangu.
Bro, mimi siwezi kukuconvince. Siwezi kukuconvince. Bro, niamini.
Mimi
I can't trust you.
Bro, niamini.
I can't trust you.
Tafadhali niamini.
I can't trust you.
nilitoka nyumbani jana.
Niamini.
I can't trust you.
Huyu mtu simjui.
I can't trust you. I can't trust you.
Bro, I'm just on my right.
I can't trust you.
So ulimtuma hapa akuje ajifanye, si ndio?
Na mbona anaruka?
Umemtuma hapa akuje ajifanye.
Hizi nituma. Tafadhali usitumie jina yangu.
Ah ah, hiyo ni yenyu.
Last time.
Kama unataka kitu kwa Riaga, mwambie, mwambie tu kwa uzuri, lakini usiniruke juu umemwona hapa karibu.
Ukiamua kukuja hapa za betrayer, use your name. I don't know you. I don't know you.
So wewe ndio ulimlipa?
Mi siwezi mruka. Is my brother always.
Wewe ndio ulimlipa?
No, hapo siwezi sema, siwezi sema,
No, wewe ndio ulimlipa. Si ati huwezi sema.
Huyu mtu anapata pesa wapi ya
siwezi sema.
Utaongea, utaongea, utaongea.
kunilipa? Unaona venye
Wewe ndio ulimlipa akuje.
Mi nimetoka ushago, ndio sababu nimevaa hivi.
Okay, nikuulize swali. Wewe ndio ulimlipa akuja nidanganye ya kwamba akuja anidanganye ama akuja niharibia harusi?
Muulize hiyo swali.
Eh?
Mimi ulilipwa,
ananiuliza chief, nani ananilipa? Nani ananilipa?
ulilipwa ukuje uharibu.
Wewe kufa kifo chako, ufanye urogi mali unaweza fanya.
Okay, who paid who?
Mimi sikujui.
Who paid who? Lawi, your father anasema ya kwamba alikulipa.
Hmm? Bro, mimi huyu jamaa usiniite, usinibandike.
Babako anasema ya kwamba alikulipa.
Mimi simjui. Simjui kabisa. Na situmii jina yangu ati bro kijana yake. Mimi sikujui. Mimi sio kijana yako.
Lawi, Lawi, unajifanya alafu unaniruka
Na I don't never call my never call my name. Sikuruki, sikujui. Kwani nijifanye na kujua na sikujui?
na mama yako anakungoja nyumbani. Hata aliniambia ukipata reko, hata ni yeye alinipea
Sikujui, sikujui. Siwezi jifanya kuwa nakujua na sikujui.
So huyu ni brother ya Ondili.
In real sense.
Huyu ni brother ya Ondili. Basi kama unakumbuka
Na mbona basi amekuwa kwa familia yangu?
Siwezi brother ya Ondili, na ile siku wakati ukituumiza we na Ondili wako, si ulituumiza ukaumiza hiyo familia, si mkabadilisha venye mnataka juu ya ujinga zenu.
ati alafu ikawa aje?
Rudi kwako, umeleta nini zako hapa?
Ah ah, unafanya hivi sasa, mambo ikawa aje? Hebu eleza.
Umekuja hapa utumalize, si ndio? Umekuja utumalize, sitaki mambo yako, ache kunipoint.
Mi nimetumwa na
Huu mtu ndio alituweka mimi nitembee na mguu moja. Bro, you knew this. Na wakati hiyo karibu nipeleke surgery, nitolewe mguu moja juu ya huu jamaa.
Na kama ilikuwa ni njaro zenyu? Kama ilikuwa ni njaro zenyu?
Hii sahi anajifanya
Swali langu ni kama ilikuwa ni njaro zenyu, because hata whatever that you are trying to do here.
haikuwa njaro zetu. Ile wakati mtego alituweka hadi wewe. Mbona unasema sahi ilikuwa njaro yangu? Huu mtu ni mtu mbaya, mimi simtaki kwa maisha yangu.
yani unaniita mtu ati mtu mbaya?
Ah, we ni mtu, mimi sikujui.
No, I'm still the chief of the area na utajua.
We ni mtu. Ah, you are just a chief of the area, chief ya chief of Illuminati.
Chief, okay. Ulisema ya kwamba mimi utadili na mimi na uta make sure ya kwamba umeniua. Jinsi ambavyo baba yangu alipelekwa kwa mchanga 6 feet. So that is the reason why mna negotiate na mnajaribu everything.
Si karibu hata mimi anipeleke 6 feet.
No. Hapo siko, sina ubaya na wewe, lakini kenye ujue since baba yako alizikwa,
Bro, unaweza kumbuka vizuri before huyu jamaa hataongea hapa.
Utaniacha niendelee na kazi ya Mungu ama utaniacha?
hapana, sitakuacha juu hii ni udanganyifu,
Utaniacha niendelee na kazi ya Mungu ama?
unajidanganya. Ndio sababu
Okay, nakuuliza swali. Utaniacha niendelee na kazi ya Mungu ama utaniacha?
sitakuacha, sitakuacha.
Hautaniacha. So how is my work of God concerning you na inakuumiza aje?
Unajua ni kwa nini?
Eh.
Mimi naona ni kama unajimaanisha na ujue mimi since nitoke shule bado sijasahau haya yote zilifanyika.
Bro, unaweza kumbuka vizuri huu mtu ndo alitufukuza nyumbani, alitufukuza ili aridhi shamba za nyumbani, tukakosa kupata mahali pa kunini, hata wakati tunakosana na wewe juu ya harusi.
Okay, hii yenyu mtajimalizia. Mimi acha niende kwa shughuli zangu.
Mimi siwezi kasema
Na let me tell you
Acha,
bro, mimi
one
no, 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 mimi usinifuate.
hakuna mimi siwezi kaa na huyu mtu.
Usinifuate.
before tuache, anasema niliwanyang'anya shamba, na ni kwa nini?
Siwezi bro, mimi siwezi. Mimi mambo yako sijui. Ulitunyang'anya shamba kwani?
Na ni kwa nini nimetoka nyumbani kuja kumchukua?
Ulitunyang'anya shamba. Si umekuja hapa uende unimalize. Mimi sikujui. Enda umalize watu.
So ni kitu yenye mmepanga. That's the reason why ulikuwa unasema ya kwamba unataka kuenda kuuza shamba.
Bro, mimi siwezi uza shamba.
Ni kitu mmepanga.
Mimi siwezi uza shamba.
Swali langu ni kitu mmepanga.
Siwezi. Siwezi kapanga vitu na huyu jamaa. Napanga nini na huyu?
So you want to sell our land. That is what you are planning, you two people.
No, that's not our plan.
You want to sell our land.
No, mi kenye nakwambia hii maombi kwanza ndio utaacha juu uache kudanganya watu. The next thing unatakikana nyumbani, na huyu tunaenda na yeye jioni, nimemkatia gari, na we ujipange vile utakuja nyumbani.
Hakuna, siwezi naenda na wewe. Mimi hata uonge nini, hakuna mali naenda na wewe.
Bro, twende, achana na watu.
Hayo yote ni
Mimi hakuna mali naenda na wewe bro, mimi
Achana na watu.